Na mtazamaji wa Trend TV, e bwana, baada ya DIAMOND Platnumz kwenda Tarime kule, ameenda na mpenzi wake bwana ZUCHU. Baada ya mambo mengi sana kuzungumzwa huko mitandaoni bwana, ninachoweza kusema ni kwamba siku hizi bwana, watu wakiwa na watu wao hawaachani. Na hili limejionyesha na kujidhihirisha rasmi kupitia mahusiano haya ya ZUCHU na DIAMOND Platnumz. Kwa maana ya kwamba tumeona kwamba bibi ZUCHU ameandamwa sana mtandaoni, watu wamemsema kiasi kwamba kuna baadhi ya vitu hata yeye mwenyewe pia vilikuwa vinamuuma, lakini at the end of the day tukadhania labda ZUCHU ataachana na DIAMOND, maana ZUCHU alishaweka wazi kwamba mpaka anataka kuacha hata kufanya kazi pale Wasafi, lakini at the end of the day ni kwamba tumeona wakiwa pamoja, mapenzi kama yote, mahaba kama yote, mixa kulishana. DIAMOND anamlisha ZUCHU biriani, ZUCHU naye pia anamlisha DIAMOND nyama. Mambo hayo. Lakini baada ya hayo ni kwamba watu mbalimbali wameanza kuzungumzia kuhusiana na hii issue ya haya mahusiano ya ZUCHU na DIAMOND, na DIAMOND anaonekana kwamba yuko na amani, ametulia, hususan akiwa na ZUCHU actually. Maana hapa kuna jamaa anaitwa Michael Chiza anasema kwamba DIAMOND toka amekuwa na ZUCHU amekuwa handsome zaidi na amependeza na yuko na nuru usoni. Nakumbuka yale mahusiano yake ya nyuma, watu walianza mpaka kumshuku kama vile anakula unga, kutokana na kwamba alikuwa anaparara, anapungua mno, lakini siku hizi DIAMOND anaswali rakaa zote, amekuwa mkubwa kwelikweli, anapiga dili kubwa kubwa mno, hususan tokea alivyokuwa na ZUCHU, tofauti kabisa na mahusiano yake ya nyuma. Na siku hizi DIAMOND anapendwa na anakubalika zaidi, tofauti na hapo nyuma. Pale zamani kulikuwa kuna kwenye mahusiano yake ya wale wadada ambao walikuwa nao, alikuwa ni full dependency, yani hawaingizi pesa kama the way ambavyo walivyokuwa na ZUCHU sasa hivi. Kongole kwa ZUCHU, yani congratulations, yani pongezi kwa ZUCHU. Hata ule usemi wa Kiba utimu Wasafi siku hizi umekufa. Umeona eh? Mwisho DIAMOND this time anakubalika sana Zanzibar, tofauti na zamani. Choose wisely your life partner. Huyu ni mshabiki ametoa hapo ushauri mwishoni kwamba choose wisely your life partner, yani chagua kwa makini mwenza wako wa maisha. So wadau bwana wameanza kuona kwamba DIAMOND bwana ameanza kubadilika, sio tu kwamba amekuwa na mafanikio kiuchumi, lakini vile vile hata tu kiafya mwenyewe personally yuko poa zaidi. So ukiwa kama mdau unakubaliana na hiki kitu ambacho huyu shabiki amekuja kuzungumza, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.